Imewekwa lami, kuwe na mataa ya barabarani, vibanda vya wafanyabiashara ndogondogo na maeneo safi ya wanaotembea kwa miguu kando mwa barabara. Hii ndiyo taswira katika kaunti ya Machakos ambapo serikali ina malengo ya kubadilisha miji yote kwenye himaya yake kuwa ya hadhi ya jiji kwa minajili ya kuwavutia wawekezaji, kutoa nafasi za kazi na kuimarisha maisha ya wenyeji, kama anavyotuarifu Dennis Matara.
Kwa mtazamo wa wengi ambao hawajafika eneo hili la Nguluni, Tala, kaunti ya Machakos, hii itaonekana kuwa soko tu, ilhali ni mojawapo ya mji tajika unaokuwa kwa kasi katika kaunti ya Machakos. Lakini kinyume na mtazamo huo, hapa mabadiliko yamefika, kazi inafanyika na kila juhudi zinafanywa kugeuza sura ya Nguluni kuwa jiji. Lakini kinachowashangaza wengi ni kwamba licha ya eneo hili kuwa mji mdogo, serikali ya kaunti ya Machakos iliamua kuwapa wakazi wake maeneo salama ya kutembelea kando kando mwa barabara.
Hapa tulikuwa tunakanyanga matope, tulikuwa tunalia kila siku barabara, tulikuwa tunalia kila siku hakuna maendeleo ya uchumi. Wakati niliweka duka, nilianza kuona watu wengine wakianza kuweka maduka hapa, kuonyesha kwamba usalama upo, mabarabara zipo, kwa sababu tunajua bila barabara hakuna uchumi ambao unaweza endelea.
We have constructed stormwater drainage in Tala town, which has helped to curb the floods that used to be the norm during the rainy season. Tala or Nguluni, being a flat terrain, it used to experience a lot of floods. But right now, in the last season that we had rains, the rains did not cause any floods, and the business were able to run as normal.
Kando kando mwa barabara pia tayari kumewekwa taa za barabarani ambazo hutumia miale ya jua kuhifadhi nguvu za umeme ili kutumika usiku.
In total, we have been able to install 252 solar street lights in the whole municipality.
Wafanyabiashara wanaouza mboga na matunda pia wamefaidika, wakifurahia kufanya biashara kwenye maeneo ya watu kutembelea.
Hata nikiuza nauzanga hadi saa 3 ya usiku. Nikienda nyumbani naendanga kama taa imewaka, stima kila mahali.
Barabara nyingi zimewekwa lami, jambo linalowafurahisha wanabodaboda.
Imetusaidia sana, manake tunafikisha mzigo kwa wakati na pia wateja wetu wanafurahia huduma zetu. Tunamshukuru gavana.
Kilomita chache tu kutoka Nguluni ni mji wa Tala ambao kwa muda mrefu umesahaulika na wenyeji kuonekana kutafuta riziki jijini Nairobi. Lakini sasa wawekezaji kadha wamevutiwa na kufungua maduka na biashara tofauti tofauti eneo hili. Kisa na maana,
The town now has got life, and new investors are really attracted to come and trade in this town.
kama kawaida, kila panapokuwa biashara na idadi ya watu kuongezeka, hali ya mazingira nao huathirika. Lakini mji huu kama miji mingine yote katika kaunti ya Machakos, kumewekwa mikakati ya kuzingatia mazingira safi. Katika mji wa Kangundo, barabara za kuingia na kutoka mji ni safi na laini, tayari zimewekwa lami na kutiwa alama muhimu za barabarani. Na kwa waendesha magari, kaunti hii iliamua kujenga maegesho ya magari katika kila mji kando kando mwa maduka, kisha kukatengwa maeneo haya ya mabasi na matatu kuwabebea abiria. Maeneo ya wafanyabiashara wa mboga, nyanya na matunda nayo yapo tayari, huku kukiwa kamera za CCTV kuhakikisha kuna usalama. Kilomita kadhaa nje ya mji wa Kangundo ni katika kijiji cha Kinyui kwenye eneo dogo la Matungulu, kuna mradi mkubwa unaoendelea kujengwa. Kaunti ya Machakos imeamua kujenga uwanja wa michezo mpya. Mradi huo nao unalenga kuwapa vijana wenye talanta nafasi ya kujijenga kimichezo. Machweo yanapogonga hodi, wafanyabiashara kwenye miji yote ya Machakos huwa hawana haraka kufunganya virago. Bila taa hizi, kama ilivyokuwa kitambo, miji yote ya Machakos kama vile Tala, Kangundo, Matuu, Masii, Makutano na kadhalika, wenyeji wangekuwa wamefunga milango jua linapozama. Dennis Matara, K24, saa 1.
Ndivyo.